Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, welcome again ndani ya Mwendokasi TV, na mimi nayekuletea hii karibu naitwa Madel Rashid, and this time nakuja na nguvu kubwa ya kukupa story kubwa sana. Wote tunafahamu kwamba ule mchongo mishe kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni Wasafi Radio na Wasafi TV. Hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kufanya launch ya album yake kule nchini Kenya, A Boy from Tandale, and of course inaenda miles sana. This time we talking African Beauty. Kenya ipo namba 2 on trending, Panama kule Uganda inafanya vizuri sana ya mpaka China inafanya vizuri. Kuna ule wimbo wa Diamond ambao amemshirikisha Marion, African Beauty. Kuna video moja inaonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wa China wamekaa kwenye baa moja hivi, of course ni hall moja hivi la kuonyeshea TV, ni mfano wa baa fulani hivi. Wimbo wa Diamond pamoja na Marion unapigwa, washikaji wamekaa wanaangalia mwanzo mwisho mpaka wimbo unamalizika, wanafurahi sana. Akitokea Diamond wanaoneshana kidole, sijui ndo anazungumza, sijui ndo anazungumza, ya ndo mshikaji kutokea Afrika, yo I don't know, lakini inafanya vizuri na tayari ishapasua maanga, na kopi za album mshikaji huyu zinaendelea kununuliwa kinoma na watu wanapakua kinoma kwenye digital platform mbalimbali. Kwa mshikaji anaendelea kupiga mapene sehemu zote mbalimbali. Lakini baada ya hilo Diamond alizungumza, kinachofuata ni uzinduzi wa ufunguzi, tuseme hivyo, wa TV pamoja na radio ndani ya WCB, ndani ya Wasafi Classic Baby. Na alisema before tarehe 25, yeah, I remember the day. Nakumbuka ile siku ambayo Diamond alizungumza, ilikuwa ni mwezi wa tatu mwanzoni hivi. Maneno ya Diamond yalinukuliwa kabla ya tarehe 25 Diamond atafungua hiyo TV pamoja na radio yake. Sasa tunaweza kusema kwamba imekaribia ama ni soon, kwa sababu Diamond mwenyewe amepost kwenye Instagram yake, anaonekana amesimama anafanyiwa interview kwenye ule uzinduzi wa A Boy from Tandale kule Kenya, kwa sababu background ambayo inaonekana ni zile cover ambazo zilikuwemo kwenye jukwaa la uzinduzi ya album yake. Alikuwepo mtangazaji ambaye anaonekana tu mkono wake akiwa ameshikilia mic ambayo ina kile kidude ambacho kimeandikwa WCB kama tunavyoona ITV, Mwendokasi TV, of course soon itakujia. Diamond ameposti hiyo kwenye Instagram yake akatagi @special @_Esma Platnumz, akaweka hashtag outfit, akaweka emoji fulani hivi ya kibox fulani hivi by @BrianBabu, akaweka emoji za fire on my A Boy from Tandale launch in Nairobi, akimaanisha hii alifanyiwa kule nchini Kenya kwenye ile uzinduzi wa album ya A Boy from Tandale. Watu walivyokuja na vibe la yani wanafurahishwa na post ya Diamond. Namuona Chris Platnumz amecomment na kuandika Wasafi TV soon. Hamadai Msuya amecomment na kuandika WCB for life. Wasafi Fire Exclusive imecomment account hiyo na kuandika Simba. Naona mshikaji mmoja anatumia account ya Lucas Elias Damian. Safi sana Simba, amecomment na kuandika hivyo. Huyu ni mwanetu pia ambaye of course huwa tunajaribu kucontact naye always, so amecomment na kuandika safi sana Simba, akipongeza ujio wa TV na radio ya Wasafi FM na Wasafi TV. Sasa moto nawashwa, kaa tayari. Yani kama sherehe ikiwa inakaribia hivi, watu wanasema kwamba noa meno, yani meno yako yaweke kwenye au tayari wa kupata kitu fulani hivi ambacho utakichana chana mdomoni au vipi? Na hii ni nyama, kwamba noa meno. Sasa wakati TV inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na mimi nikwambie kwamba weka tayari masikio yako, na tunategemea kuona kabla ya tarehe 25, kwa sababu mwenyewe ashawahi kuzungumza, si maneno yangu, na yeye mwenyewe ameona a reveal promise yake ready, amini nia kwa maana ya ukaribu zaidi. So tunategemea mambo makubwa sana. Sasa baada ya hapo Diamond akaja na posti nyingine, yeye pamoja na Babu Tale meneja yake wa Diamond, akiwa amevalia mavazi yale yale ambayo alikuwa amevalia kwenye ile posti ya kwanza. Wakati Babu Tale alikuwa ametokelezea kinoma noma, amepiga suti zake za rangi nyeusi, shati ndani la rangi nyeupe na tai ndefu ya maua maua hivi na blue kwa mbali. Sasa tunajua hawa watu wawili wanaishi kwa jokes sana. Apart from kuna mkubwa na mdogo, kuna manager na kuna msanii.
Of course huwa wanaishi kwa matani sana. Hata ukiangalia Diamond, yeye pamoja na vijana wake ambao anawa manage kina Harmonize, kina Lava Lava na wengineo, huwa na ile kutaniana. Unaweza usijue kwamba bosi ni nani na yule ambaye yupo chini ya bosi ni nani. So ni maisha tu ambao hawa washikaji wanajaribu kutune kuonesha kwamba wana love ndani ya familia yao. Na kwenye caption Diamond ameandika a boy from Tandale and Babu from Morogoro, akaka emoji fulani hivi dot dot dot, akaka emoji moja ya kucheka, anacheka sana, akamtag Babu Tale and then akaandika thank you at underscore Esma Platnumz for the fabric and bow tie, akaka dot dot dot, akamtag tena specials for the design za fire kama nne hivi, akaka hashtag a boy from Tandale. Kwa maana hiyo amemsifia hapo Esma dada yake, amehusika pia na yeye kwenye kuwamitisha hawa washikaji, na ile account ya Specials ameipromote pia kwamba inahusika kwenye design. Kinaona watu jinsi ambavyo wamekuja kuweka jokes zao pia kucomment kwenye hiyo post ya Diamond, na nilipofungua tu kwenye ile top ya kwanza kabisa juu juu nikamwona yule mwanangu ambaye pia alicomment kwenye ile post ya kwanza Diamond ni Lucas Elias Damian, amecheka na kuandika haha, mzee baba cha unafiki wetu. Yaani inamaanisha bila Diamond unafiki hauishi Bongo. Oya, bila Mondi ugali hakuna nini. Of course Diamond ni watu wengi wanapata ajira. Unajua ajira si kwamba kwa ajili ya Diamond, lakini kuna watu wengi wananufaika kupitia Diamond Platnumz. Mimi nimekuona Lucas, shout to you bro, all the way kutokea TBR Unyamwezini, Tabora. Tabora stand up. Wape hai sana huko wanetu, ambao wanafanya vizuri sana. Okay, I got you. Dixon underscore road amecomment na kumpongeza Mondi, lakini mshikaji mmoja anatumia account ya Tycoon underscore Ngwere amecomment na kuandika Simba Kavimba, akaweka dots fulani hivi, akaandika man album ina trend tu, yani inafanya vizuri. Wopa Nation imecomment account hiyo na kuandika Simba, lakini Yusufu Ngoloke ameandika the big boss hashtag gangeni at Diamond Platnumz. Mshikaji mwingine amekuja na kujiproud mwenyewe. Eh bana, kwa nini wao tu? Mshikaji anatumia hii account, anatumia jina la Dijak Sonloyo, imeandika and I hear a boy from Mbulu Zacha underscore Platnumz Chibude, akamaliza kihivyo kwamba na mimi nipo hapa kijana kutokea Mbulu, I think ni Manyara, mkoa mmoja hivi karibu sana na A Town kule, ukiwa kabisa unakimbilia maeneo fulani hivi ya Kenya. Asante kwa muda wako, ni kushukuru sana na kuchukua nafasi tena kwa mara nyingine kuwa nasi ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Madi Rashid underscore HD, natumiaga hivyo on Instagram pamoja na Twitter, on Facebook natumiaga Madi Rashid underscore HD. Sisi bado tunasema kubwa kazi yetu ni pini juu ya pini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.